Zain,
Niambie. Wewe ni nani? Na umenijuaje?
halina umuhimu kwa sasa, ila tu unapaswa utambue kuwa Hama anakutafuta sana na akikukamata atakuumiza, kwa sababu wewe unamtangazia kwa watu kwamba yeye ni jambazi. Hivyo basi, cha kukushauri, kimbia na uhame mji.
Sawa. Ila wewe umejuaje yote?
Hilo pia lina umuhimu, ila cha kushauri, tetea uhai wako.
Baby. Nimekuletea zawadi leo. Unatamani kuiona?
Bwana sikiza ndugu yangu. Naomba sio mwanamke. Sihitaji hizo zawadi zako. Nahitaji kitu hiki kimoja tu. Kazi unayoifanya ni uhasibu, ni ulinzi, ni uhalifu, na kama ni hivyo, kwa nini vifanyike usiku?
Ila baby, hii ni zawadi tu. Kwanza ungeipokea ukaiangalia alafu tukazungumza.
Unasikia? Mimi sio mtoto mdogo yule. Mtoto ndo anadanganywa kwa pipi na maputo. Kwa hiyo usifanye mtoto wa bebekea ujue. Nahitaji kujua kama wewe unafanya kazi ya aina gani.
Mimi nilijua labda utanipokea kwa upendo, kwa mahaba, ili uniulize vizuri, lakini sasa kuniletea ukali kama huo baby, mbona naogopa sasa? Sio mkali sasa.
Basi ngoja niongee polepole. Sasa baby, nilikuwa nahitaji uniambie kazi unayofanya.
Nitakwambia ila hivi baby, si unajua maisha ya siku hizi jinsi yalivyo. Kuna watu wamebahatika kupata pesa lakini wanazitumia sivyo. Alafu wengine wanamiliki kila kitu, mali nini, kila kitu, lakini vitu wanavyovifanyia tofauti na malengo. Sasa basi nikwambieje baby?
Unasikia wewe mwanamke? Ewe acha ngoja zako sasa. Hasa eti maana oh watu miliki pesa alete fanyia. Sasa zako hao wewe ndio wapangie kitu cha kufanya.
Sikiliza mimi. Na naomba nikwambie, lakini sipendi sana.
Ah basi.
Kweli?
Ndio nafunga mdomo.
Sawa. Kazi yenyewe baby. Sisi tunafanya kazi ya kuchukua pesa madukani. Lakini hizo pesa hatunalio, hatuui mtu.
Yaani ukiwa unamaanisha nini?
Pale tunaingia tu dukani tunachukua.
Kwamba wewe ni jambazi?
Hapana. Mimi sio jambazi. Bali tunaingia madukani tukwenda kuchukua vitu vya watu. Na sijawahi kuua hata siku moja.
Je, wewe una duka?
Yaani
Kwa hiyo siku zote tumekaa hapa nakula vitu haramu. Navaa nguo zote na uharamu.
Sio hivyo.
Ndio maana yake.
Sasa baby, maisha kama hayo unafikiri utaishije bila kufanya hivyo? Baby, basi taratibu, kwa sababu ukiongea hivyo watu wa nje wataweza kusikia. Si lakini tuliahidiana, ushaniahidi kwamba nikishazungumza utaweza kunitunzia hii siri. Na kuomba. Nakuomba unitunzie, lakini si mbaya hii. Si unajua baby. Tafadhali nakuomba.
Kwa hiyo unaona tu rahisi, yaani unaona tu sawa yani. Unaona shega yani.
Nisamehe basi bibi yangu. Ila usimwambie mtu yeyote, hiyo siri yangu na ya kwako tu. Tukae chini tuijenge. Nisamehe bibi yangu. Nisamehe.
Basi sawa.
Umenisamehe?
Haina shida. Naona tangu jana nakuuliza umeninyamazia. Sasa nakuuliza tena. Wale waliokuwa kuza jana makina nani?
Ni mwenyewe siwajui.
Ewe acha masiara. Sasa kama wajui, kwa nini ulivyoona ukakimbia?
Sikiliza nikwambie kitu. Wale wa jamaa ndo wale ambao nimekwambia kipindi kile. Kama nishawahi kuhadisia ile story ya kwamba tulikuwa tunakula madukani. Tunachukua chukua vitu madukani vya watu. Wale majamaa ndio miongoni mwao mwa hiyo shughuli ambazo tulizokuwa tunazifanya. Na ndio maana jana walivyotuona walimind. Na mimi nilivyoonana nao tu, wakutonya kama tukimbie. Lakini kitu cha kushangaza, mbona tulivyodondoka pale chini hawajatukamata wale watu?
Lakini kwa muonekano wao ni kama vile walikuwa wana kitu, maana walikuwa wanaangaza kuna kule.
Inawezekanaje?
Ndio hivyo tu. Lakini kuwa makini, achana hizo kazi. Shota ni ponza.